Jana Bernard Morrison aliwekwa ndani, inasemekana kwamba ilizuka tafrani baina yake yeye na mashabiki wa Young Africans. Vipi, ameshatoka?
Ya, ametoka, lakini mwenye uwezo wa kulizungumzia kiundani kabisa ni jeshi la polisi, kwa sababu alikuwa mikononi mwao, alikuwa chini yao, wao ndio wenye uwezo wa kusema nini hasa kilitokea.
Na yeye mwenyewe Morrison anasemaje baada ya kuungana na wenzake mazoezini kwa ajili ya kuitetea Simba?
Ya, maisha yameendelea kama kawaida, amerejea kambini kwa ajili ya kuanza maandalizi ya kuivaa Namungo. Yaliyotokea, Waswahili wanasema si mbele na Yanga yajayo.
Unawaambia nini mashabiki wa Simba ambaye inaonekana kama vile matumaini ya kutetea ubingwa yamefifia kwa kiasi kikubwa licha ya kwamba bado mna michezo kadhaa mkononi?
Ya, kwanza niwapongeze na niwashukuru sana mashabiki wa Simba. Jana wamekuja kwa wingi katika dimba la Benjamin Mkapa na wakashangilia muda wote. Haikuwa rahisi hata kidogo, lakini wameweza kutimiza wajibu wao, wameweza kutimiza majukumu yao. Sisi kama uongozi tunasema asanteni sana wana Simba. Ya jana yamemalizika rasmi jana, na sasa tunaangaza jicho letu pevu katika michezo yetu 10 ambayo imesalia. Lengo letu ni kuhakikisha kwamba tunavuna alama 33 katika michezo 10 ambayo imebaki, na baada ya hapo Yusuf Mkuu tutaangalia ni kitu gani tumekusanya msimu huu, kama tumeutwaa ubingwa ama tumeupoteza, basi tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tunaganga yajayo.